Hapa kaja Mr. Uzando kaniambia kabisa kuwa Kaswende kamtoa mama yake moyo kwa ajili ya kutaka utajiri. Hivi mama yake Kaswende hayupo duniani. Kwa hiyo mimi nipisheni nikavae niende msibani. Sijui umenielewa? Yaani wewe inaniuma. Hapana yule mama, yani tulivyozoeana na vile ninavyomjua rafiki yako wa karibu, ndugu yangu. Kweli. Leo anakuja kufanyiwa na mwanawe mzazi wa kumzaa. Kweli kuzaa sio kupata.
Bibi, sasa unaenda wapi?
Msibani nimekwambia, au unataka niende wapi jamani? Mtoto kwani na imani, kwani na huruma. Hebu nafsi zenu zibadilike basi.
Huko unapotaka kwenda tayari ushachelewa. Yaani huko unapotaka kwenda hakuna chochote. Yaani nakushangaa unavyojikusanya bibi yangu, unavyolalamika. Pale tangia tumefika na kuona tu. Sijui mama watu moyo, sijui nini. Wewe unacholalamikia unakijua. Alafu huko unapotaka kuwahi kwenda unapajua vizuri. Kule hakuna cha msiba, hakuna mazishi, hakuna chochote. Yaani pale kilichopo ni migogoro mitupu.
Sasa kwa nini unaongea hivyo?
Yaani bora hata umemwambia Pakeshi. Yaani bora hata umefanya vizuri kuliko angetoa hapa miguu yake mguu mosi mguu pili mpaka uko msibani. Angeenda kama angemkuta mtu. Sasa sikia, nikuambie, nikupeshe na upashike. Huo msiba huo unaolia wewe hapo, unaojiliza wewe. Wenyewe huko hawapo. Huo msiba ambao unalia wewe, watu hawajui huo mwili uko wapi. Kama upo hospitali mochari au upo kwa mganga wa kienyeji. Yaani kwa kifupi hakuna mtu ambaye anajua. Wewe unaotoka hapo mguu mosi mguu pili mpaka msibani, he, kitakulamba shoga yangu.
Eh, Mungu. Samee sisi tunto ya mazia. Mama watu ndo anasagayuka namna hiyo kweli jamani.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, Mama.
Eh. Siku nimefunga mdomo wangu mama, nisije nikalipata kulipata kandinyanga kaja nikashindwa kuyala. Asante kwa taarifa hiyo, kwa kunitetea bibi yako, nashukuru, ila sijui kama nitakuwa na uvumilivu kufika pale kwa yule mama jamani. Unaniuma. Ah, niambieni mmekuja na habari gani au taarifa gani mmeleta?
Hey. Yaani hapo hapo ndo ulikuwa nakusubiri. Yaani muda wote ulikuwa unachelewa. Yaani kama treni inayotoka Mombasa inakuja Tanzania. Ehe bibi. Wewe muda wote ulikuwa unapiga kelele tu hapa ninakusikiliza. Yaani unabwatuka, oh sijui moyo, sijui nini. Aya alikuwa rafiki yangu. Kwani amekufa jukuu zako? Sisi tupo hapa tumekuja na habari nzito, tumekuja tukupashe. Hebu achana mambo ya msiba bibi.
Hebu kweli na roho za kibinadamu, yule sio kuku wala sio mbuzi, ni mtu yule jamani. Kwa nini mnakuwa hivyo? Ah, niambieni mmekuja na habari gani au taarifa gani mmeleta?
Sasa bibi sikia, sisi kicho tuleta hapa ni kitu kimoja tu.
Sasa subiri nikupe ishu yenyewe ambayo leo tulete hapa sisi timu Sasampa.
Oya, sikiliza, unajua mi sikuelewi, yaani mi sikuelewi kabisa yani, kwa sababu kila kitu ulichokuwa unakitaka mi nimeshafanya. Umeona? Sasa wewe cha kufanya hapo nigeo hiyo hela ili jambo hili liishe.
Kuna jambo halijakaa sawa, na likishakamilika pesa yako utakabidhiwa.
Oya mganga, sikiliza ujue, mi sitaki kurudi enzi zile za zamani, yaani mambo uliyofanya nyuma huko sitaki niarudie tena ujue. Alafu jua kabisa unazungumza na Kaswende ujue, aka mdudu wa Mungu. Yaani hiyo kaswende mganga inawasha mchana, usiku inamalizia asubuhi. Nishafanya mambo mengi sana, na mi mganga, mi sitaki wewe uwe adui yangu.
Tumekuja na hiki kitu.
Hiki ni chako kimoja.
Mm.
Cha pili hiki, akija huyo pikipiki posta, naomba umgaie. Ngoja kwanza nije hapo bibi. Kijoo unakionaje? Pambe sio pambe?
Ah, pambe, kijora pambe.
Umekiona eh?
Pambe. Pambe ila sasa mbona mmeleta rangi moja?
Hatuna show mbovu bibi, tunakukubali na tunataka yeye atusambazie hivyo vijola.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nivae rangi moja na Mr. Uzandu?
Bibi wewe usijali, huwezi kuvaa na Mr. Uzandu. Yaani unajua sasa hivi kwenye shughuli kuna mambo hayo matatu. Ikishatoka tu na jasho bibi yangu, unaenda unavua, tunakupa kingine.
Wacha. Nakwambiaje, hili limeisha, pigieni mstari, kwa sababu shughuli yenu shughuli yangu, shida yangu Uda yenu.
Bibi Mashe.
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 Semba.
Tunakutegemea, usituangusha bichati.
Sawa.
Dunia ina mambo mengi sana.
Jamani, hawa watoto lakini sawa, wamenipa hii kazi kuifanya nitaifanya. Lakini jamani, hata hawajamshitukia mama watu kama kafa, afu kafa kinyama, kafa kama mdudu. Eti ndugu yako kwani jamani, huruma mpaka awe ndugu yako. Hatuponi.
I'm sorry mama, I'm sorry. Iza, nishatoa moyo wa mama yangu na nimekukabidhi ujue. Na ulishaniambia kabisa. Nikishatoa tu moyo wa mama yangu, kila kitu fresh yani. Mambo ya manjenjele, hela inaingia. Oi. Mganga. Unaongea na mdudu wa Mungu ujue.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Hapa huwezi kupata hiyo pesa yako mpaka mama yako azikwe.
Oya mganga. Una uhakika? Sikia. Mimi nafanya juu chini, bi mkubwa anazikwa yule. Tena buba tu ya. Lakini nikishamzika tu unipe pesa. Oya, oya, mdudu wa Mungu, Kaswende. Dunia ina mambo mengi sana, tena na maajabu yake sana. Usiseme umemaliza bwana, kuna mengi hujayaona haya. I'm sorry mama, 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 I'm sorry mama. Nawaza na kuwazua, kwa nini yametokea hizi tamaa za dunia, moyo wa mama kutoa. Walinijaribu nikakubali, ili mradi nipate mali. Walinijaribu nikakubali, ili mradi nipate mali. I'm sorry mama, I'm sorry mama.
Nataka uniambie ukweli. Mwili wa mamangu uko wapi?
Mwili wa mamako upo ndani.
Na moyo wake mbona siuoni?
Moyo wa mamako mimi sijui.
Oya, usiniletee janja janja zako. Sawa eh? Unanionyesha mwili usiokuwa na moyo. Bro, nitakuzingua.
Nimeshakwambia mimi moyo wa mamako sijui upo wapi. Kwa nini unapenda kunilia kazi ambayo sio ya kwangu? Mwili wa mamako upo ndani. Moyo mimi sijui upo wapi.
Sikiza nikwambie. Leo nimekuelewa. Nikirudi tena sitakuelewa hata kidogo. Nitakufanyia kitu ambacho hutakaa uamini kwenye maisha yako yote.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, mama.
Nayuta.
Nisikilize Kaswende, mpaka sasa sina namna, na hata hivyo yule bwana akipewa nafasi yangu yatafumuka maovu yangu yote niliyofanya. Hivyo basi mimi sina jinsi, inabidi yule bwana umshughulikie, usimwache akiwa hai, hata pumzi ya robo saa usimpe.
Sawa bosi. Sasa tunafanyaje?
Tufanye kama tunavyofanyaga. Kama itakupendeza zaidi, nikupe mashine, ila ukishamaliza kazi unirudishie.
Sawa bosi.
Nayuta kukuondoa ni bado mapema. Dunia si yetu sote, mwanzo ulisema. Nakumbuka sauti yako ya mwisho kusema, unazurumu yangu nafsi, utalipa kiama. Mama, napiga goti, mikono juu nanyosha, mi mkosefu kwa hizi dhambi najiosha, siwezi rudi huku nyuma.
Mwanangu, unaonekana leo na mawazo sana. Kuna kitu nataka kushare na wewe.
Wengi na majasiri wengi historia yao huwa ni fupi sana kuliko wale waoga na wanaoonekana ni wadhaifu. Ili uwe shujaa, inabidi uepukane na mapenzi, na hayo mapenzi ni kuwa na mahusiano na mwanamke. Maana sisi wanawake ni mtu wa kuhudumiwa, kusikilizwa na kuheshimiwa pia. Ukimpa uaminifu mwanamke, sisi wanawake huwa hatuaminiki kabisa. Ukimwamini tu mwanamke, siku moja utakuja kuporomoka kama mlima usiokuwa na miti.
I'm sorry mama. I'm sorry mama. Nimeshachelewa. Nimechelewa sana mama. I'm sorry. I'm sorry mama.
Ah, we Bichiku Ndelengwa, njoo bwana.
Nene bwana ucha tena.
Hey.
Ai ai.
Ah ah.
Au wai wai.
Ndelengwa. Ah, nikikuona mambo yangu yanakuwa shwari kabisa. Ah, siku hizi mwanangu unaugamba. Unaudunyua.
Mr. Uzandu, yaani ninachoshukuru mimi bora umekuja.
Ah, bwana. Haya, nipe udambu udambu, maana mimi kusema kweli leo nimepita siku nzima sina chochote nje kukusanya kwa mtani, watu wamejifungia nyanya anunui. Maana umbea leo umeandaliwa. Haya, cha nini hiki?
Hujui manake? Hebu vaa kwanza.
Ah, unakuwa serious wewe. Mimi naitwa Mr. Uzandu, sio Mrs. Uzandu. Wewe Bichiku vipi bwana?
Ah, bwana sikiliza nikwambie. Mimi sitaki mambo ya kuzungushana hapa kada ambo. Ninachotaka mimi ndo nitakachofanya wewe. Na nitakachokuambia ndo hivyo hivyo uelekee. Yaani wewe sasa hivi kama mbuzi vile nakuelekeza kibla na wewe unaenda huko huko.
Lakini ukitaka umbea kubali na masharti. Ila nivae nione mbele ya safari ni nini. Eh, bwana kina uwazuri.
Aha. Sasa mimi nataka uvae alafu ukakisambaze.
Jamani.
Sasa unavaaje bwana mkono mmoja uko kwekota?
Ah, okay. Ah. Kumbe ukitaka kipya, kipata kipya cha zamani inabidi ukitupe. He?
Noga. Acha wewe. Hivi unajua umependeza?
Oya bi mkubwa. Nisikilize bi mkubwa. Sema bi mkubwa, mimi nakuheshimu ujue. Alafu heshima ninakuheshimu sitaki kuivunja. Umesikia? Yaani tusizungushane, yani tusipotezeane muda kabisa bi mkubwa. Sitaki kukuzingua ujue. Sema nini? Hem, niambie maiti ya mamangu iko wapi?
Maiti ya mamako haiko hapa.
Sikiliza bi mkubwa, mi nadhani unanifahamu tena unanijua vilivyo yani. Mi naitwa Kaswende aka mdudu wa Mungu, yaani nawasha mchana usiku, afu asubuhi na kuacha na vipele. Nisikilize, iko wapi maiti ya mamangu? Mi naona utanisumbua wewe. Mimi naitwa Kaswende. Maiti ya mamangu iko wapi? Oya, maiti ya mamangu iko wapi? Oya we, bi mkubwa, sikiliza mwanangu, nitakuzingua. Moja, mbili, tatu.